Sisi wa Mungu. Tunasemaje jinsi tulivyoserebuka hapa? Tuanze tumalize, muda hauruhusu. Msalaba wa Kristo nguvu yetu. Washamba Baba Askofu Mkuu, mapadri wote, watawa na waumini wote mlioko hapa. Msalaba wa Kristo nguvu yetu. Hii ni salamu ya masista wa shirika la Mtakatifu Gemma. Ilikuwepo, lakini sasa tumeivalia njuga. Msalaba wa Kristo ndio nguvu yetu. Bila ukombozi hatungekuwa watawa. Bila ukombozi hungebatiza mtoto. Bila ukombozi hungefunga ndoa. Bila ukombozi hungefanya chochote wewe kama Mkristo mbatizwa. Msalaba wa Kristo. Sisi kama masista wa Mtakatifu Gemma tumezaliwa na baba wa Kipasionisti ambaye ni Ambrosini Stanislaus. Huyu baba aliishi karama na roho ya kipasionisti, akaturithisha sisi baada ya kuwaambia wale masista wawili wazee wa zamani wa Misericordia kwamba watulee katika roho ya huruma na mateso. Wajema huwa hatuteseki. Ukiona tunateseka unajidanganya. Ndio maana tuko kila mahali. Wewe ondoa wengine wote, peleka Wajema, utaishi. Uongo kweli? Pale wanaporusha miguu na mikono, Wajema tutachimbia miguu yetu, mradi afya ya mwili na roho inaturuhusu. Ndivyo tulivyo, na tunaamini tunafanya vyema, na tunaamini tutafanya kwa sababu ya sifa na utukufu wa Mungu, sio kwa ajili ya sifa ya wanadamu. Msalaba wa Kristo nguvu yetu. Ndio maana tumebeba msalaba leo kama ishara inayotupa nguvu katika maisha yetu, na tukamwenga Mtakatifu Gemma aliyeishi tunu zile zile alizofundishwa na baba wa Kipasionisti ambao wako wamelala walikolala nchini mwao. Ambrosini akatufundisha. Sisi tunapolea watoto wa aina zote zenye matatizo huwa hatuteseki. Ukiona tunateseka, wewe ndio unayeteseka. Sisi tuko vizuri sana. Wakilia tunalia nao, wakiugua tunaugua nao, wakifurahi tunafurahi nao. Bila shaka mliwaona tarehe 29 mwezi uliopita. Ndio maana tukajizatiti tumrudishie Mungu nini kwa mema yote aliyotutendea kama shirika kwa miaka 75. Hatukuwepo ilipoanzishwa shirika. Wachache waliingia baada ya mwaka mmoja baada ya shirika kuanzishwa, lakini ni yale yale tunayotekeleza aliyotuambia Ambrosini kuyafanya, huruma na mateso. Hatujihurumii, ila tunagawa huruma kwa wenye uhitaji. Hatuteseki, ila tukimtazama Kristo tunaona upendo wa Mungu katika wale wanaoteseka, na sisi tunajiingiza humo humo ili nasi tuweze kustahili kuipata ile huruma baada ya kuondoka katika ulimwengu huu. Tunaamini tutapokelewa kama huruma yako ilivyo. Ndio maana tunasema twendeni tukafungue milango ya gereza, sisi wote, sio shirika tu, tukawachukue wanaoteseka gerezani. Nilikuwa gerezani mkaja mkaniona. Nilikuwa mfungwa mkaja mkaniona. Nilikuwa sina nguo mkanivalisha. Twendeni wote tukafungue milango ya gereza, tukawachukue wale ambao wanahitaji msaada wetu. Kituo tutakijenga Mtumba kadiri ya uwezo Mungu atakaotupa pamoja na ninyi. Peke yetu hatuwezi, kwa sababu wale watoto ni watoto wa Mungu. Tumeuza CD. Ukiuza CD kwa shilingi 5,000 sio rahisi ujenge kituo, lakini ndondondo tunaamini kitajengwa. Wewe na mimi tutakijenga, kwa sababu tuna miguu, tuna mikono, tuna macho, tuna masikio ya kusikia na kutenda yale ambayo Mungu ametuandalia mbele yetu. Karibuni sana. Tuungane, tuunganishe nguvu, tuunganishe mikono. CD bado zipo, akaunti iko kwenye mitandao, ukiweza peleka, Ukishindwa, omba Mungu akupe nguvu kesho ili kituo kile kiweze kujengwa. Msalaba wa Kristo. Tuko safarini kwa mwaka mzima wa Jubilei, safari ambayo si nyepesi na sio ngumu. Mwaka fumba na kufumbua 2022 shirika tunaamini litafika. Mungu atatusaidia. Tusaidieni tufike, tuombeeni tufike, ili yale ambayo tumekusudia yaweze kufanyika na kanisa lifaidike na shirika la masista wa Mtakatifu Gemma. Msalaba wa Kristo.